Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi watazamaji wa International Sharifu Majini popote pale walipo ulimwenguni, endelea kusubscribe YouTube yangu, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutujalia na watu kuitikia wito katika kufanya dua zenye kheri, dua za kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, dua zenye utukufu na dua zenye neema na dua zenye mafanikio. Mungu anasema kwamba niombeni nami nitakujibuni, niombeni nami nitakujibuni. Alipouliza akawaambia, nendeni mkamwambie hakika mimi niko karibu zaidi na mjibu yule ambaye mwenye shida kwa matatizo yake na dhiki zake na matatizo aliyokuwa nayo. Kuchinja si shirki, kuchinja sio ushirikina. Kuchinja kwa jina la Mwenyezi Mungu sio ushirikina. Huyu ni ndugu yetu ambaye yuko nchini South Africa na mama yetu mmoja ambaye yuko hapa Dar es Salaam, ambapo leo tutafanya dua kubwa kwa ndugu yetu huyu ambaye ametaka kuchinjiwa mbuzi na kondoo kwa ajili ya dua na kufungua mipango yake na riziki yake, na akasema kwamba dua hii ikishafanyika basi anataka wanyama hawa wagawiwe maskini, walimu wa madrasa hawa, mayatima, wajane, ili waweze kupata riziki. Wakifurahi basi Mwenyezi Mungu naye anaweza kukujalia. Lakini katika dua tutafanya istighfari katika kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha katika yale ambayo tuliyomkosea, na baada ya kufanya istighfari tutamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi itakayohitajika, lakini tutataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, inna kunna minadh-dhalimin. Tutataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo tutaomba dua kwa ajili ya riziki. Rabbana atina fid dunya hasana. Tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu riziki iliyokuwa nzuri katika dunia ya leo tunayoishi. Na baada ya hapo tunasema wa fil akhirati hasana. Unaiomba dunia, na baada ya kuiomba dunia unaiomba na akhira yako, ili Mwenyezi Mungu akupe mwisho uliokuwa mwema. Hakika ya waja wanaofanya dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakachinja kwa kichinjo kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na wakatoa sadaka katika vile vichinjo ambavyo wametoa sadaka zao kwa riziki ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, Mwenyezi Mungu anawazidishia wingi wa daraja. Lakini tutataja majina ya Mwenyezi Mungu Jausheni Kabir, tutayataja leo. Tutataja visomo vikubwa ambavyo a'dauna la yasilu ilaina binafsi wala bilwasitati la qudrata lahum ala insali su'i ilaina bihali minal ahwali. Tutasoma visomo hivyo vya mashekhe wakubwa kabisa ambao walitufundisha katika vitabu vyao ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia sahali. Mwanzo wa dunia, mwanzo wa maisha haya ya mwaka mpya wa kidunia, tunaosema mwaka mpya wa kidunia. Hata wewe ulikuwa unanifuatilia hapo, ukiulizwa huu ni mwaka gani wa Kiislamu hujui. Wanaojua ni wachache tu, wengi tumezoea miaka ya kidunia, hata hizo duniani kote. Ukiulizwa umezaliwa mwaka gani, shekhe atanambia kazaliwa mwaka wa kidunia. Akiulizwa kazaliwa mwaka gani, atanambia kazaliwa mwaka wa kidunia. Hakuna atakayetaja hapa kazaliwa mwaka wa Kiarabu mwaka gani. Hakuna. Shekhe, umezaliwa mwaka gani wa Kiarabu? Hajui. Ndivyo tulivyoingizwa na Mayahudi katika mfumo huo. Lakini mwaka wetu wa Kiislamu tunaujua, tunaufahamu, ila tunausemea mwaka wa kidunia, na miaka hii ina maana kubwa katika kuingia katika maisha. Unapoanza jambo lako la kheri kwa khairati, mafanikio yake yanakuwa ni makubwa mno, na unapoanza jambo lako la shari, maovu yake na nuksi zake zinakuwa nyingi mno. Mtu mmoja alinipigia simu akiwa Michigan, Marekani. Amepiga simu akiwa Michigan, Marekani.
akiwa analalamika kwamba yeye mwaka huu umeanza, toka ulipoanza mwaka ameingia katika nuksi za kuachishwa kazi. Wa salam, kaingia katika nuksi za kuachishwa kazi, bimaana kwamba kazi yake imeharibika. Maskini ya Mungu, ana watoto, ana familia, analipa pango Marekani. Marekani hakuna kitu kikubwa kama kulipa pango, gharama ni kubwa mno. Alipopiga simu nikamwambia matatizo aliyokuwa nayo, na ameomba kazi ndani ya miezi miwili mitatu, toka mwezi wa 8 mpaka mwaka mpya unaingia, hana furaha na maisha yake na watoto wake. Nikamwambia tafuta kondoo mmoja, tafuta mbuzi mmoja, tafuta na sadaka kidogo, tafuta na sadaka tupeleke kwa yatima, tafuta na sadaka tupeleke kwa maskini na wajane. Tutafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, tunatia nia kwa ajili yako, alafu tutasoma visomo vikubwa asubuhi na jioni, kisha tutakaa itikafu siku moja ya usiku kwa ajili ya kufanyia dua, ili Mwenyezi Mungu akufanyie sahal, upate maisha yaliyokuwa bora. Tumefundishwa kwanza tuiombe dunia, Rabbana atina fi dunya hasana. Tunatakiwa kwanza tuiombe dunia, tukishaiomba dunia kisha tunatakiwa tuiombe akhira, wa fil akhirati hasana, kwa sababu wewe kama unaswali ukiwa na njaa, swala yako haikamiliki vizuri, utakuwa na misukosuko ukiwa unawaza kwamba watoto wangu watakula nini nyumbani. Lakini ikiwa unaswali na chakula kipo, ibada utaifanya vizuri. Ndio maana tunaambiwa pale kunapokuwa na chakula na pale kunapokuwa na ibada, ibada tunaiacha kwanza, kwanza tunakula, tukishakula alafu ndio tunaenda kwenye ibada, tunafanya ile ibada. Maana yake adua usilahul mu'min, dua ndio silaha ya kweli ya muumini. Muumini aliyedhulumiwa, muumini aliyepoteza kazi, muumini anayetaka kazi, muumini kipato chake kimeharibika, muumini ajira yake imeharibika, muumini riziki zake haziendi, akifanya dua, akimlilia Mwenyezi Mungu, akiamka usiku wa manane, akiamka usiku wa manane, akifanya dua, Mungu zile riziki anazifungua, anamjalia katika yale ambayo hakutegemea katika maisha yake yanafunguka. Na katika historia ya dua, watu wengi tuliowasaidia tumeona ni jinsi gani wakiwa na ithibati katika dua, wakiwa na yakini katika dua, wakiwa na imani katika dua, tumeona ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anavyowafungulia. Dua ni popote pale ulimwenguni ulipo unafanyiwa, iwe Marekani, iwe Kazakhstani, iwe Afghanistani, iwe India, iwe Turki, iwe USA, iwe Afrika, iwe Ghana, iwe Komoro, iwe Senegalese, iwe South Africa, popote pale. Yetu ametoka South Africa na wengine nao wametoka huko Mbagala Chamanzi, wengine wametoka Chanika kwa ajili ya dua. Na bado watu wengi wiki hii wamewekwa katika mstari wa oda kwa ajili ya kuchinja. Una uwezo wa kuchinja ngamia, chinja. Una uwezo wa kuchinja ng'ombe, chinja. Una uwezo wa kuchinja mbuzi, chinja. Una uwezo wa kuchinja kondoo, chinja. Una uwezo wa kuchinja mnyama yoyote aliyekuwa halali katika dini ya Kiislamu. Unaruhusiwa kumchinja mnyama huyo. Ndugu zangu, inshallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Annahu la
ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa uqirru biridhaka minkal uyun wa qad 'anna rabbana kulla diyun qabla an ta'tiyana rusulul mamnun waghfir sitra anta akrama satar wa salatullahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi shufa wa ala ali al-kiram shurafa wa ala ashabi masabi' al-ghuram alimu sirri wa akhfa mustajibu da'awati mustajibu da'awati mustajibu da'awati. Rabbi irhamna jami'a Birasulillahi wa bijamii salihati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salamu.